Kama ilivyokuwa ada, ndugu wapenzi watazamaji, leo tutakwenda kujifunza kuunga Google account au kutoa FRP kwenye Tecno F1 bila kutumia kompyuta ndani ya dakika 5. Hii ni simu yetu Tecno F1. Sasa maelekezo jinsi ya kuitoa FRP. Utaenda mara kwanza, unaenda unaiconnect na Wi-Fi wireless network. Unaitafuta Wi-Fi, inakuja. Mimi hapa nilikuwa tayari nimesha iconnect. Hapo utarudi, utabaki. Kwanza kabla hujabaki inabidi uangalie mbele kule inadai password au inadai Google account. Hapo inakuja, tunaisubiria hapa sasa. Ina maana hapa kwa njia chapchapu tunaenda, tutaingia njia shortcut, tutaenda kubadilisha password ili ifunguke, maana hii inadai password ili ifunguke iwe simu ya kawaida. Tunarudi nyuma, tunarudi nyuma. Unakisha umeshaweka line yako, unakuja kwenye emergency, unagonga emergency, inafunguka. Unakuja hapa emergency information, unagonga mara mbili, inafunguka. Unakuja kwenye kuedit hapo, unagonga mara moja, unakuja una add contact. Kisha add contact, unakuja unachagua contact yote unayotaka wewe. Kwa mfano mimi naingia kwenye M-Pesa, nagonga hapa contact, nakuja M-Pesa inakuja hapa. Kisha kuja hapo nagonga kwa hapa. Kisha gonga kwa hapo, nakuja kwenye ishara ya hapa kwa dot tuwili juu, unagonga utu, una share. Ukisha share unakuja share with text, una share, itakuletea hapo Bluetooth, Gmail, Google Message, Phoenix and send with file app. Unakuja kwenye Gmail. Gmail unaitouch moja kwa moja, unaishikilia moja kwa moja, itakuletea maneno haya hapo. Unaingia kwenye pin info, unagonga hapo, itafunguka hivi. Kumbuka huko kote tunakuja ili tuweze kuchange ile password pale inapodai, ili tuweze kupita. Unakuja app info, app notification, unagonga. Unakuja additional setting in the app, unabofya mara moja. Hapa inakudai add account, unagonga, una add account. Kisha add account, hapa unakuja kwenye other, unapiga other. Hapa unaandika maneno yote yale, mradi mbele kuwe na @gmail.com, @gmail.com. Si umeona hapa imekuja imeleta manual setting setup na next. Hapo unakuja kwenye manual. Kisha kuja hapo unakuja kwenye exchange, unagonga exchange. Hapa inadai password. Hapo na minya minya tu namba zozote ili mradi zimekuja ni kama password. Una next. Kisha next, matokeo yake nakuletea hivi. Select, unagonga select. Inasema you need to set a lock screen pin or password before you can use credential storage. Okay. Hapa sasa ndo unaweka password, na maana ndo una change password ya kule mwanzoni. Ukiweka hapa kule ndo inakuwa imeshaji change. Unaingia kwenye pattern. Pattern mimi natumia Z ya hapa. Na next kuja natumia Z ya hapa. Na confirm. Kisha confirm hapa imeshamaliza. Unabaki mwanzoni mwanzoni kabisa. Una start. Njia rahisi kabisa, simple. Usikose kusubscribe na comment. Umeona kule kwa mara ya kwanza ilileta password, ndio tulikuwa tuijui, tulikuwa tunachora tunavyotaka sisi, inasema long password, lakini kwa sababu kule nimeshabadilisha, nimeweka Z hapa, nikiweka Z itafunguka. Umeona hapo inaendelea na check hivyo. Umeona ndugu mpenzi mtazamaji ilivyoleta forget nani, forget email, create email, skip. Hapa tuna skip, tuna skip, next, next.
Nadhani huku kwa mafundi ambao mnaelewa, huku mnafahamu jinsi ya kufanya, kwa sababu pale ilipokuwa inadai hapa nakuja no things, add national, nakuja hapo na agree, tunaenda, imeisha hapo, imeisha. Simu yetu tayari hii hapa. Sasa ngoja tuilibuti, maana unaweza ukasema labda nimetumia njia nani, labda isiwake tena. Ngoja tuilibuti ili iwake tena uione. Haya, hapa na reboot. Hii hapa tayari. Tadai password ndio ile Z niliyoweka kule, hii hapa inafunguka. Asanteni kwa kunitazama, msikose kunifuatilia katika ufundi mwingine. Kama utakuwa na tatizo utanitafuta katika namba 0755215291. Ninapatikana Mbeya, wilaya ya Mbarali. Narudia tena namba 0755215291. Ninapatikana Mbeya, Mbarali. Asanteni kwa kunitazama. Hii ndio ofisi yetu, tunapatikana hapa. Hii ndio ofisi yetu, tunaendelea kufanya kazi maeneo haya. Tunauza protector, foni, makava, pia tuna mashine za kazi hizi hapa kama zote. Kwa mteja wetu ulio karibu, usipate tabu. Tupo vizuri, tumejipanga na tunafanya kazi kwa mfumo wa kisasa.